Yeah.
Kwani wangesema tu
Cliff Master.
Yeah.
uongozi umeamua bila kudanganya danganya zunguzungu na shida gani? Amna aliyeomba, ni mpango wao wenyewe. Mechi ya juzi imeisha, vikao vilianza kule. Tunawahitaji hao wananchi waje. Ndio kaanza kujadiliana hii mechi inabidi iwe bure kwa sababu wanajua watu wao walivyo.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba ni mpango.
Huu ni uongo tu. Masuala ya kuomba?
Uongo vipi Nsajigwa, watu wapo serious?
No, hii ya kuomba au ni mpango wao wenyewe umeanzia kule kwao. Yaani baada ya mechi kuisha tu juzi, taarifa za ndani kabisa, vikao vilianza mapema ile Jumamosi ile.
Wewe ulizipata mapema kwamba mechi bure.
Tangu juzi mimi taarifa ninazo. Yaani siku hapa nakuja Kevo, mimi taarifa ninazo.
Jana kwamba hii ngoma bure,
Na ndio maana taarifa ya press ilitangulia hata kabla Kevo hajasema.
kwamba kutoka kuna mkutano jioni.
Huo mkutano kuja kuwaambia sasa ni bure.
Kwa hiyo tulikuwa tunaandaliwa.
Sasa nashangaa, yaani kwa nini wanaona aibu wakati ni jambo la kawaida tu kuita watu bure?
Kumbe bure ni kawaida.
Kwa Yanga kawaida.
Kwa Yanga ni kawaida.
Hiyo ni mwaka wa tatu. Kila mwaka kuna mechi ya bure. 2023 finali bure. 2024 robo finali Mamelodi bure. Mwaka huu hii nyingine bure. Kawaida kwao. Sasa kwa nini uone aibu mpaka uzunguke wewe, washabiki wameomba kati mmeamua wenyewe watu waingie bure?
Kwa hiyo Kwa hiyo mtaani watu hawataki kushangaa wala kukutana na taharuki ya Young Africans kuwa bure.
Na hakuna aliyeshangaa kwa sababu ni kawaida yao. Kinachonishangaza mimi, kwa nini utumie nguvu kubwa kusema mashabiki wameomba? Mara mashabiki sio wanalipa ada wanachama. Ada wanachama ile sio tiketi ya kwenda uwanjani. Ada wanachama sio hela kununua jezi. Gate collection ni kitu kingine na ada wanachama ni kitu kingine. Kwa hiyo ukianza kutumia kwamba ni wanachama wetu wameomba tumekubalia, ni uongo, hakuna aliyeomba, huu ni mpango wao wenyewe.
Kwa hiyo Yanga wangekuja wangetangaza bure, wala ingekuwa kawaida tu.
Fresh tu. Kawaida, kwa sababu ndo mara nyingi wanafanyaga hivyo. Yeah.
Na kwenye records hii itakuwa ni mara ya ngapi? Ya tano, eh?
Yeah.
Itakuwa ni mara ya tano Young Africans mechi watu kwenda bure kwenye mechi hizi za kimataifa, na kama ambavyo Nsajigwa na Guso itakuwa ni kwa mwaka wa tatu mfululizo.
Yeah. Yeah. Mfululizo
Tutakuwa tuna bure finali ile ya kombe la shirikisho na robo finali ambayo ilinikuta na kuna mtu nilikuwa naye bomu lililipuka mbele yake.
bure. Robo finali Mamelodi bure na mwaka huu bure.
Na nyingine hii hapa, na hii naahidi bure hii na mimi nitakuwepo tena kama ya Mamelodi.
Ah.
Sasa watu wanajiuliza kama mashabiki hao ambao juzi kati mtoka kutetea ngao, hamasa imeshuka kwa kupoteza mechi moja tu.
Ah, wewe siwepo. Wewe sije.
Vipi wakiendelea msimu mzima wote wakawa matokeo mabovu, hamasa itakuwaje?
Lakini Nsajigwa kuna eneo moja eneo moja sio umeliainisha wewe mwenyewe vizuri kabisa kwamba wamekuwa wana mtindo wa kutoa bure mechi za kimataifa, si ndio?
Ndio. Yeah.
Walitoa fainali ambayo kila mtu aliitaka, lakini waliona waitoe bure, ambayo labda inawezekana ingekuwa mechi ya mahitaji kwamba watu wasafiri, watu wafanye nini, lakini wakaitoa bure.
Yeah.
Mechi ya Mamelodi ambayo ilikuwa ni robo fainali ya kwanza, ilikuwa ya kwanza kwa Young Africans kihistoria, na yenyewe pia wakaitoa free, si ndio?
Ya kwanza kihistoria. Akitoa bure.
Hii ya leo na yenyewe pia kwa hii wameiweka kimahitaji kwenye hatua kama hii.
Yeah.
Kama watu walishatoa bure kwenye stage kubwa, kwa nini tushangae?
Hakuna anayeshangaa ambacho kinajadiliwa hapa.
Huko mtaani unaona, lakini
Yaani mimi sishangai.
Watu wanashangaa.
Mimi sishangai ambacho mimi sio kuwasema vibaya, wanastahili kusemwa.
watu wanawasema vibaya.
Yaani ambacho mimi nakisema sio kwamba nashangaa. Yaani kwa nini hili jambo waendelee kulilea wakati sioni faida yake? Yaani hawa mashabiki wa Yanga wanachangia nini kwenye timu? Kwa sababu muda si mrefu kulikuwa na vita ya jezi hapa. Watu hawataki kununua jezi. Zikatolewa nyingine. Sasa hizi imekuja, kulikuwa sina tofali la ubingwa, sio lilishaga wapi lile.
Tofauti la ubingwa
Mwaka jana kwenye mkutano rais alipiga mkwala.
kwenye wanachama.
Kuna watu walipi ada za wanachama sichati huko. Uwanjani unaenda bure. Huyu shabiki anachangia nini kwenye timu? Na bado anapata kiburi cha kusema Romain Folz aondoke. Hulipi ada wanachama, hununui jezi, huendi uwanjani. Wewe una faida gani kwenye timu?
Mwana Yanga yupo hapa. Jambo umelipokeaje?
Mimi jambo nimepokea vizuri kwa sababu watu waliokaa ni viongozi na kila kitu ndio wamekaa wakaangalia wakatathmini. Sisi kitu ambacho hawajaelewa watu wengi, kwa nini watu wanapenda kuingia bure? Sisi kwanza ndio timu ya kwanza inaongoza kwa kulipia ada ya wanachama. Sisi umeelewa? Kwa hiyo ada ya wanachama ina maana viongozi wamekaa na mapato yanayotoka yale katika kulipia ada ya wanachama, na maana wameangalia kwenye mahesabu zao na hela za walizoziona kwamba waona kabisa faida ipo. Kama wanachama sisi tunawaita walipie kadi zao na fedha wanatoa, na tukiangalia kwenye mfuko wetu hela ipo. Kwa nini tusiweke bure? Kwa sababu tukiangalia kwenye mfuko wetu kuna hela za kutosha. Kwa hiyo wanachama wameshatoa faida tayari, kama mwanachama analipa kadi yake anailipia ada na hela zipo za kutosha. Kwa nini watu wasitoe bure? Kwa hiyo ni faida ya mwanachama kuwa analipia kadi yake Ada ya mwanachama anapokuwa anailipia, na maana ndio faida zake.
Kwamba miongoni mwa faida ni
Kwa sababu ya ina maana ukiwa unafanya kazi kuna likizo. Si ndo faida ya likizo hiyo?
Kwa hiyo
Kwa hiyo sisi hapa tumepewa ndo faida yetu. Ndo faida yetu sisi wanachama, kadi zetu tunazolipia. Sasa kuna muda unatolewa ofa, ofa ndo hii. Kwamba wewe njoo bure, kwa sababu wewe tayari ushatuingizia fedha kwenye ada ya mwanachama.
kwamba bure.
Kwa hiyo mimi nimeelewa, viongozi wamekaa, wameangalia, wametathmini, mzigo upo. Wenzetu upande wa pili, kwa sababu hawatambuliki, hawalipii ada za wanachama na hamna kitu wanachokifanya. Ndio maana huwa wanatumia nguvu nyingi kuhamasisha mashabiki watokee, kwa sababu wakijaza uwanja ndo ada ya wanachama wenyewe wanaolipia ile. Kwa hiyo muelewe vitu vili tofauti na wenzetu. Sisi ndo tunalipia ada ya wanachama. Kwa hiyo ni hofa kwa wanachama.
Bwana
Yaani wewe chama kusema Jofu, kama hajaamua kuzima data basi wanahitaji kupewa elimu. Kwa sababu Bayern ndio wana wanachama wengi ulimwenguni na wanalipa ada.
Nsajigwa, kuna swali naliona. Kuna swali naliona hapa. Sawa bana, kuna mtu hapa, okay, anaitwa Sylvia. Sylvia Anthony anasema, naona hapo kuna swali, alikuwa ameuliza swali kwamba je, mechi moja inatosha kutoa hasara ya kiwango mnachokizungumza?
Sio hasara ili jambo lijaanza. Mbona watu wanaamua kujibana kwenye mechi moja? Au tusikii vizuri? Zimetaja mechi tatu hapa miaka mitatu hivi karibuni tu.
Na kwenye records hii itakuwa ya 5 za bure.
Yani sio hii mechi. Ni mfululizo wa matukio, na kibaya zaidi ya watu wanadanganywa, wanaambiwa umelipa ada wanachama. Kwa hiyo ukilipa ada wanachama ndio wanaruhusiwa kuingia uwanjani bure. Kama ni hivyo, kwa nini wanachangishwa tofauti za ubingwa? Kama ni hivyo, kwa nini wanaambiwa kanunue jezi? Si wape bure. Si mtu ashalipa ada wanachama. Yaani kama ina hivyo, kwa nini sifanye vyote viwe bure?
Bana, tumsikie kwanza Ally Kamwe, maana tayari maoni kama ambavyo huko mtandaoni ilivyo na vijiweni, jambo limepokelewa katika engo tofauti tofauti. Nsajigwa yeye amegoma kabisa, lakini Jof Master ana matukio yake mawili tofauti akiwa huku na akiwa huku. Tumsikie Ally Kamwe akizungumza kuhusiana na hii bure, namna ambavyo imekaa. Isa Mnyungu, shabiki wa Azam FC, hawa nao kuna misimu walikuwa wanaishi bure, walivyoanza kuizomea timu wakawekewa viingilio.
Tumepokea meseji nyingi kutoka kwa wanachama pia wa klabu yetu ya Young Africans. Hiyo mechi tuifanye kuwa ni mechi special ya mashabiki na wanachama wa Young Africans Sports Club kwenda kuibeba timu yao na kuipeleka hatua ya makundi. Mechi hii imeondolewa viingilio majukwaa yote isipokuwa jukwaa la VIPA na jukwaa la VIPB limekuwa reserved kwa wageni ambao hawa bwana wanatarajia kuwasili nchini siku ya Alhamis na wataingia Tanzania kwa maana ya uwanja wa kimataifa pale. Meseji nyingi kutoka kwa wanachama pia wa klabu yetu ya Young Africans. Hiyo mechi tuifanye kuwa ni mechi special ya mashabiki na wanachama wa Young Africans Sports Club kwenda kuibeba timu yao na kuipeleka hatua ya makundi. Mechi hii imeondolewa viingilio majukwaa yote isipokuwa jukwaa la VIPA na jukwaa la VIPB limekuwa reserved kwa wageni ambao wataalikwa. Hawa bwana wanatarajia kuwasili nchini siku ya Alhamis na wataingia Tanzania kwa maana ya uwanja wa kimataifa pale Julius Kambarage majira ya saa 2:30 usiku. Saa 2:30 usiku siku ya Alhamis ndio siku ambayo Silver Striker wataingia Dar es Salaam Tanzania. Wakishaingia watakuwa na siku moja ya kufanya mazoezi ambayo itakuwa Ijumaa. Tutakuja kuwatangazia muda kwa sababu ni official training na waandishi mtaruhusiwa pia kwenda kuangalia mazoezi yao. Kwa hiyo nikasema niwape pia na taarifa ya hawa bwana kuja, pengine mkahitaji kwenda kufanya coverage siku hiyo wanakuja, basi muda wataokuja ni saa 2:30 usiku na watafanya mazoezi siku ya Ijumaa.
Bwana ni Ally Kamwe akizungumza kuhusiana na jambo hilo la bure, sawa bwana, jinsi ambavyo limekaa na sababu hasa ni nini za bure, kwamba ni maombi ambayo yametoka kwa mashabiki wao wamepokea, ingawa Nsajigwa yeye anakataa, anasema sio ombi. Isa, wewe ni shabiki wa Azam FC na nyinyi pia dhidi ya KMKM itakuwa bure, si ndio?
Ndio.
Na nyinyi mlikuwa mna misimu mingapi mlikuwa mnaingia bure?
Nafikiri ulikuwa ni msimu mmoja, lakini ule msimu mmoja tulianza na viingilio, baadaye klabu ikatangaza bure.
Msimu mmoja ikaja kuwa bure.
Yes.
Hivi nyinyi mmeishi bure inasaidia mkiwa mna mahitaji kwenye mechi?
Yes. Kuna moment mbili zote zinakuwepo. Kuna moment ambako bure nasaidia, lakini pia kuna hali bure na kuwa isaidii. Kwa mfano, nikichukulia sisi klabu yetu ya Azam FC, Trendi ya mashabiki uwanjani kuna kipindi kidogo ilishuka kutokana na timu ilivyokuwa inacheza na matokeo yalikuwa yanapata hayakuwa mazuri, hususan kwa mfano msimu wa 2019-20 haukuwa msimu mzuri sana na msimu wa 2021. Kwa tulivyoingia msimu wa 22-23 ndipo klabu ikasema mechi za mwanzoni tuliingia na viingilio, baadaye mechi zikatangazwa kuwa ni bure. Kwa uwanda mpana wa kuwapa mashabiki nafasi kuingia uwanjani na kuja kuisapoti timu yao ni jambo zuri, lakini kuna hali ambazo huwa zinaweza zikajitokeza. Kuna mashabiki wengine watakuwa sio wa timu yako, pia watakuja uwanjani na wao wanaweza wakawa wengi pia kuliko hata nyinyi kuna muda. Kwa hiyo wanaweza wakaleta chagizo la kuizomea timu yenu pale ambako timu ikiwa inafanyiwa mashambulizi na nyinyi hamna nafasi ya wale kuwazuia kwamba wasishabikie timu gani, kwa sababu nyinyi mmetoa bure, wao watakuja uwanjani wataangalia. Lakini kwa moment ya fan base bure pia inasaidia. Lakini kuna kitu kingine pia tunapaswa tujiulize, mashabiki wa Tanzania ama Afrika Mashariki na Kati. Kwa nchi za wenzetu mpira ni kitu kimoja kikubwa sana cha starehe. Huwezi ukaona shabiki kwenye ligi zingine, kwa mfano Premier ama Bundesliga, ukaona mshabiki anahamasishwa, kwa sababu hii ni passion ya mshabiki kujitolea kwenda uwanjani, ni starehe ambayo umechagua.
Ni starehe ambayo umeichagua mwenyewe.
Endapo wewe utakapoamua kuwa mshabiki wa mpira, maana automatically wewe ni iko kitu nakipenda. Kwa hiyo inafikirisha sana kumshawishi mshabiki haje uwanjani, umwekee hamasa kwa kitu ambacho yeye amekipenda, amekichagua. Kwa hiyo kuna namna ambako sisi tunaona kwamba si mashabiki wa Tanzania wengi si watu wa mpira, hawapendi mpira, ila wanapenda hamasa.
Kwa nini mnasema si watu wa mpira na sio kwamba tuangalie labda inawezekana hata sisi kipato chetu labda akiruhusu kwenda kwenye kila mchezo, na ndio maana kuna mechi watu wanajaa, kuna mechi watu hawaendi.
Watu wanaenda.
Sio kwamba kuna swala zima la uchumi. Mimi kwenye mishemishe zangu zile kuna mtu mmoja akaniambia, Kasuga, nataka jezi original bwana. Hii ya kwako itakuwa. Nikamwambia sikia, ukitaka jezi original ya Arsenal 200,000 mpaka 250,000 unaweza kanunua.
Of course. Ya Liverpool ya msimu uliopita tu ni 350,000.
Unaweza kanunua. Lakini wewe unaletewa jezi ya 50,000, 20,000, si ndio? Kutokana na standard yako ya maisha. Kwa hiyo hata hapa nyumbani Tanzania kuna time mimi sitaki kuamini kwamba watu hawatamani kwenda kuiangalia mechi ya Simba na JKT. Lakini akipiga hesabu inawezekana mechi ni 5,000, si ndio?
Yeah.
Lakini akipiga hesabu niende labda mpaka Mbweni au nitoke mpaka kwenda KMC, si ndio?
Nauli na nini?
Nauli kwenda na kurudi, na kuna kundi kubwa la Watanzania wanaopenda mpira, wale ambao saizi wapo vijiweni na shughuli zao zinaendelea. Kipato chake cha siku anakipata kutokana na muda atakao kuwepo kwenye mishemishe.
Yeah, najua hicho kusema Ibra. Hiyo watu wameamua tu kutumia kauli kwamba Tanzania hapendi mpira.
Watu mpira wanapenda.
Yaani wanapenda kwa sababu hata mifano yao mingi ni ya Ulaya.
Yes.
Yaani ukija Afrika tunafanana. Yaani nenda ligi yoyote hajazi.
Hata kuna mechi Ahli hajazi. Kuna mechi Wydad hajazi.
Ali huwa hajazi kwa sababu huwa anakuwa limited, yani wanampangia ingiza mashabiki kadhaa.
Hizo za kimataifa tunazungumzia, na kuna baadhi ya michezo.
Yaani hata kama angepewa aruhusiwe, kwamba kila mechi anacheza tena Gaza ni mahala ajazi.
Lakini sio kila mechi anajaza. Si Pyramids tumeona mechi yake ya lini hapa kweupe kabisa.
Kweupe kabisa. Hata ile mechi ya finali ibidi mpaka hiyo ambayo tunaisema hiyo ndio itumike, mashabiki wa Zamalek sio ndio waende uwanjani.
Nani Mamelodi ameshafanya free eh?
Mara nyingi sana.
Mamelodi kafanya free South
Ni
Of course
Africa pale.
utaratibu wake wa kawaida.
nafikiri Mamelodi hata finali ya AFL nafikiri
Tena Mamelodi ndo kawaida.
Alifanya hivyo.
ilikuwa free dhidi ya Wydad.
Alifanya free. Na inawezekana kwa Mamelodi hapo kwa sababu ya fan base
Yeah.
Yes.
kwamba hana watu wengi sana. Na ndio maana tunasema kwenye hili jambo inawezekana tunamsema Young Africans labda kwa sababu ya ukubwa, na kuna muda tukikubaliana kuna ukubwa wa Simba na Yanga tunawapa, ambapo unakuta hiyo status bado hawajaifikia. Kuna ile yaani tunaamini kwamba Simba na Yanga kwamba kila kitu kwao saizi tuwakompe na Ulaya, si ndio?
Of course.
Isipokuwa tu kwenye hili jambo kwa uhitaji, si ndio? Na namna ambavyo imekaa, walau ungetamani kuona passion, kwa sababu timu imesema malengo ni makundi, kwamba wewe Jof Master hii F5 hebu njoo nayo tuje tukuone.
Yeah.
Mtu akija na hiyo hoja mimi nitamuelewa. Lakini speaking of bure, kwamba Watanzania hawapendi mpira, bure sio kwamba watu hawapendi mpira, si
Hiyo hapana.
Yani shida.
ndio? Watu mpira wanaupenda, isipokuwa tu ndio maana kwenye mechi ya Simba na Yanga Unakuta kuna Costa 10 zinatoka Mwanza. Costa kwa sababu ni hii event ni special, ni Simba dhidi ya Yanga, si ndio?
Toka Mbeya. Yaani ongewekewa tabuku tu.
Shida kitu kimoja.
Weka hata buku watu waje.
Of course, na hiyo ndo niliyokuwa nataka kuizungumzia. Kwa mfano kwa moment kama hizi, kwa labda kwa Simba na Yanga, kwa mechi kama hizi labda wangewekea hata viingilio ambavyo ni vya chini zaidi ambako kila mtu anaweza akamudu. Kuna mwingine anaweza akawa na shilingi 2000 tu anakaa Buza. Anaweza akatembea kwa mguu, akaenda uwanjani, akatoa kiingilio hiko na akarudi kwa mguu. Lakini kwa mfano kama sisi Azam FC, ukiangalia idadi ya mashabiki wapo wengi tu, lakini pia tunataka kutengeneza fan base, na ndio maana kuna kipindi klabu iliweka bure ili kuwachukua wale watoto ambao chini ya miaka 17, 10 tuweze kuwapata viwanjani. Umeona? Kwa hiyo hii ilikuwa kwetu sisi ni lazima tuweke bure ili tuweze kuvutia zaidi vizazi vinavyokuwa. Yes.
Na mtu wa bure mwenyewe kwenye hamasa Zaka pia tunaye hapa, ameingia na uzuri kamkuta Isa Mnyungu akiwa anaongelea bure bure, maana bure hii ndio imeteka nchi. Tunapata mapumziko mafupi. Zaka Sakazi pia amejumuika na sisi walau kwa uchache tutakuwa naye hapa kuweza kupiga story kwa sababu nao pia wana jambo lao la bure, lakini kwa nini wao hawasemwi? Yani Mamelodi Azam kuna muda wanafanyaga bure. Kwa nini watu hawashambulii? Tunarejea tukiwa na mtandao Super Vodacom. Mimi ni Ibrahim Kasuga, Isa Mnyungu, Jeff Master, Nsajigwa pia umemsikia. Tunarejea mara baada ya mapumziko mafupi.